Hapo jana runinga ya Citizen iliangazia taarifa za kubakwa kwa baadhi ya wasichana na makasisi kanisani. Ripoti tulizonazo ni kuwa wasichana hao walionakiliwa sasa wamepelekwa katika makao maalum ya watoto. Taarifa hizo pia zinaeleza kuwa taarifa ya jana ya runinga ya Citizen ilivutia hisia, huku simulizi za kutisha zikitolewa kuhusu namna wasichana hao walivyodhulumiwa, huku njia za kupata haki zikijikokota. Na hii leo Wakenya wengi tuliozungumza nao wanasema wamekosa imani na usalama wa watoto wao katika kanisa hizo.
Hiyo kitu si mzuri. Ingewezekana mwenye anafanya hivyo afungwe hata kama ni maisha, na anyang'anywe hiyo cheo amepewa kwa kanisa.
Kubaka mtoto ni vibaya kabisa. Na wamama pia yafaa waangalie watoto wasichana, hata haswa tena vijana, kwa sababu mambo mengi pia inatendeka kwa vijana. Unapata pia vijana wanachukuliwa, wanatumiwa kwa upande mwingine, na si vizuri kabisa.